Raila Amolo Odinga ameleta mafanikio makubwa katika taifa letu la Kenya kabisa, hususan pande zote za Kenya. Ni kiongozi ambaye ni mjasiri, ambaye anafanya jambo bila kuangalia mbele wala nyuma, bila kuangalia ukabila. Raila Amolo Odinga ni mtu tena ni Mkristo, anajua kuomba Mungu kabisa. Alafu leo hii wa jamii ya Wakisii ambao hata kura zao zifike hata milioni 1, kura zao zikiungana ni 300,000, wakirauka sana labda tuweke maximum 300,000 peke yake. Leo hii wanapanua mdomo wakimtukana Raila Amolo Odinga. Walaaniwe kabisa. Huyo Matiang'i wenu ama huyo Maraga wenu ambao mnataka asimame, wauze sera, watembee kila pembeni za Kenya, wauze sera zao na wananchi wawasikie. Sio kwamba mnamzomea Raila Amolo Odinga. Msiwahi rudia kitendo kama hicho tena, na mkirudia, sisi kama Wajaluo tutachukua sheria nyingine. Maana mnaishi Nyanza, hatujasahau mnaishi Nyanza. Tutawaondoa katika Nyanza basi. Muende hata huko, muende huko Mount Kenya. Msiwahi zomea Raila Amolo Odinga tena. Tumewawarn kabisa. Mutatoka Nyanza. Raila Amolo Odinga ni mchapakazi, ni mtu, Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Sasa nyinyi mnataka utengano. Raila Amolo Odinga ameamua kuungana na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto wafanye kazi, alafu nyinyi alivyoenda Kisii kule mnamzomea. Kwani mnataka kumuondoa Ruto kwenye uongozi sahihi? Si mngoje 2027. Na Raila Amolo Odinga alisema kuungana na Ruto si maamuzi ya 2027. Acha waungane na Ruto, kazi iendelee mpaka 2027. Hapo ndio atatoa mwelekeo. Sasa nyinyi mnamzomea kama nani? Shame on them wa Kisii. Asanteni sana.